Maisha yetu tulikuwa pia sisi tuanze tujenge. Labda it was career, labda ilikuwa ni kazi yako, labda ilikuwa ni masomo, hata labda kwani kujenga ni kujenga tu kwanza, si hata kuna renovation. Labda kuna vitu ulikuwa unashughulikia kwa ndoa yako unarekebisha, sio? Kuna renovation. Renovation ni part ya mjengo. Usije ukaidharau ukasema hii nayo ni kama Mungu. By the way, the reason haijatimia ni sababu Mungu naye aliona hizi mjengo wengine wakijenga. No, it is part of Mungu anaitambua bado. Na aliyeahidi ni mwaminifu. Kulingana na kichwa chetu sio, ni mwaminifu aliyekuahidi. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tujikumbushe ya kwamba ahadi za Mungu hazizuiliwi na wakati.
Yes.
Kitu ambayo ningependa tujikumbushe sana, kunaye mmoja, is it Joshua chapter 21 verse 45. Joshua sura ya 21 hapo 45. Kuna wakati alifika baada ya kupossess ama baada ya kuchukua urithi wao mahali walikuwa wanaenda nchi ya ahadi, akasema ya kwamba hakuna moja ya ahadi alizotuahidi zote imepita bure ambayo haijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na kutazama wakati huu wa Israeli walikuwa wameahidiwa mambo mengi sana. Walikuwa wameahidiwa protection kwa njia, walikuwa wameambiwa, hata Mungu alikuwa akitokea baba wao wa zamani wanawaambia nchi hii kizazi chenu kitairithi. Haya mambo yote yalikuja kutimia. Alikuwa amesema nitaenda mbele yenu, nitaenda mbele yenu hata usiku, nitaenda kama mwangaza na mchana nitakuwa kama wingu. Na akaenda na mambo yote yalitimia. Wakati alisema nitakuwa adui wa maadui zenu, Joshua anafika mahali wanapochukua hiyo nchi, wakipumzika pale, anasema there is none of the promises which have failed. Hakuna mmoja ambayo haijatimia. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba haijalishi ilichukua muda gani, maanake sisi tuna mipango yetu ya masiku na Mungu ako na mipango yake ya masiku. Na tunaambiwa kwamba siku moja kwetu si kama siku moja kwake, na siku moja kwake si kama siku moja kwetu. Sisi tuko tofauti sana. Iwapo kuna kitu ambacho umekuwa ukitarajia ama ulipanga na ukasema hii definitely hii nitaipanga hii mwaka, ila tumeambiwa huu ni mwaka wa ujenzi, hata mimi nitajenga hii, hata mimi nitafanya hivi, na mambo yakaendelea. Hata First Kings, Wafalme wa Kwanza, nafikiri sura ya 8 mstari wa 56 pale 56, unaweza andika mahali ukaangalia pale. Kuna mtumishi wa Mungu Solomon alikuwa na dedicate ni kutawaza, alikuwa anapeana kanisa wakati ilikuwa the temple, wakati ilikuwa imeisha. Na hapo akibariki wa Israeli pia alitumia hayo maneno hayo tena. Akasema hakuna mojawapo ya ahadi za Mungu ambazo haijatimia, ambayo imepita bure. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ningependa ukayasome na kuiangalia na kujua ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana. Iwapo tunaweza kuona ni kama muda imeenda, ni kama mambo imebadilika, ni kama kuna kitu haiendi vizuri, ni wakati wetu wa kujikumbusha, na imependeza Roho wa Bwana apate kutukumbusha ya kwamba ahadi zake hazizuiliwi na wakati. It is never limited by time. Haita expire sababu wakati mwenye ulikuwa umeweka ume expire. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anatufunza na anatupea hadithi fupi ya katoto kadogo kalikuwa kameahidiwa baiskeli na baba yake. Akamwambia birthday yako nitakununulia baiskeli. Kwa hivyo kila saa akisherehekea birthday akamwambia baba, ulisahau baba kwa ameniambia siku yako ya kuzaliwa utanunulia baiskeli. Baba anamwambia sijasahau, kuna kitu nangojea. Kwa hivyo miaka ikaenda akisherehekea birthday, sijui ni ya sita ama ni ya ngapi, akamnunulia ile baiskeli. Alipomletea akamwambia sikuwa nimesahau, nilikuwa nangoja ukomae ujue kuilinda na ujue kuiendesha. Kwa hivyo Mungu kuna vile anapimanisha ule muujiza, ile ahadi yako, na pia hata wewe mwenyewe kuna kiwango anataka ukuje ufike, mkutanie mahali ambapo hautashuka. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anatuhubiria kitambo sana. Alikuwa anatuambia some of you are going to get millions. Wengine mtaenda kupata milioni na sitaki mshtuke, mfaint ama muharibike. Kwa hivyo ni vizuri muende kuanza kujiandaa. Hivyo sisemi kama yeye, lakini ni siku ya leo nasema hivi. Nasema ya kwamba kama unaona imekawia, ile kitu Mungu anaweza fanya na miezi mitatu. Kuna kitu inaitwa overtaking spirit. Unaweza jipata hata watu walikuwa wameanza. Kuna watu walikuwa wameanza kitambo, hilo jambo tu hilo lenye unafuatia, lakini ukakuja kwa mwezi mmoja tu, hata sio hata tatu, naona ikiwa mingi kwa Mungu wetu bado, sababu yeye hawezi lingana na sisi, hawezi lingana mawazo yake na sisi. Kwa hivyo wacha tusome Biblia kidogo. Kuna mahali kuna soma 2 Peter 3:9 ndio tupate kutoka kwa hiyo point. Iwapo kuna mtu anaweza kutuwekea, si kama yuko, lakini nitafuta pia. That is 2 Peter 3:9 ama Petero wa pili. Thank you. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine Wanavyodhani anakawia, bali huwavumilia, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikie toba. Hii ni kuhusu wale watu ambao Bwana ameahidi kuwaokoa. Lakini generally tunaweza sema Bwana sio wa kukawia. Nilikuwa nataka sana tukalie hiyo part hiyo mstari. Bwana hakawii kwa ahadi zake. Kwa hivyo iwapo unasikia, kama iwapo ninasikia hili jambo ni kama limekaa. Ni kama limekaa sana. Mimi nimeona uaminifu wa Bwana kwa njia moja au nyingine. Huwa nasema kuna wakati wa mimi nakaa tu na hivi mtu kitu ambaye hiyo siku fulani nitakutumia kitu, na mimi napata hata sina hiyo wakati. Nakaa na hata ikipita miaka ngapi, kama nilikuwa nimeandika mahali nitairudia tu ile siku nitapata. Itakuwa surprise kwa hiyo muda, hiyo kitu itakuja kupata tu mahitaji mengine. Labda itakuwa imepita kwa wakati, itakuwa imepitwa na wakati kulingana na matarajio yangu na huyo mtu. Lakini naona uaminifu wa Bwana, anasema inanifunza, inaniambia, na hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya. Unaona ikawa kuna wakati fulani unataka kitu kabisa, lakini yeye anaona hatari zake, labda anaona sababu zake za kukawia, lakini hakawii. Nilikuambia hivyo. Kwa hivyo Bwana na hawabariki sana ama tubariki sana tukiendelea. Acha tuangalie pointi ya pili tusije tukachelewa. God repeats his promises to renew our faith. Mungu huwa anarudia mahadi zake kurenew ni kufanya upya imani yetu ama kuitia nguvu imani yetu. Hii tunatoa wapi? Nilisema tutaingia ndani kidogo. Genesis ama kitabu cha Mwanzo. Ukisoma sura ya 12, pale ndio ahadi ya kupewa mtoto ilianzia. Lakini ilikuwa general sana, yaani haikuwa ya undani sana. Akamwambia nitakufanya baba wa mataifa. Na pale ndio Mungu alikuwa anaita Ibrahimu, wakati alikuwa anaitwa Abraham. Alikuwa anamuita kutoka kwa watu wao wapate Haran, apate kutoka kwa watu wao, atoke aache watu wao na nchi yake, aende mpaka mahali Mungu atamuonyesha. Na hapo ndio ahadi ya kwanza Mungu alimwahidi. Pia ukisoma chapter 15, sura ya 15, nataka tu uandike juu zote, hatuwezi tukaenda tukisoma one by one, lakini andika tu. Ukifuata tena sura ya 15, Mungu alirudia ile ahadi, lakini saa hii venye alikuwa anarudia, it was becoming narrower, it was becoming more specific. Alikuwa anaendelea kuivuta ndani sana. Anamwambia sasa ninayesema atatoka kiunoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Manake hata hapo ukisoma vizuri utaona kuna mahali Abraham alimwambia, hey, I hope utaweka Ishmael, naona atakuwa mrithi. Mungu akamwambia, ukisoma version nyingi za Biblia, kuna ile inasema but God told him no, it's about ni wewe mwenyewe utapata kupitia kwa mke wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata chapter 17 tunaona pale anatokea tena, andika tu utaenda kufuatia. Tunaona pale anaenda kumtokea sasa hapo. Anaenda kuwa specific zaidi na zaidi, anaendelea kukaribisha mpaka mara ya mwisho. Hapa tumesoma chapter 18 ama sura ya 18. Sasa amemwambia mwakani nitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Nipenda tujieleze ama tujikumbushe ya kwamba Mungu hurudia ahadi zake kuitia nguvu imani yetu. Huwa anarudia sio kwa sababu imebadilika, sio kwa sababu kuna vitu zimepungua, lakini he wants to be more specific. Anarudia. Sasa jambo ni moja yetu tunafaa tujikumbushe hapa sasa. Manake sasa ndio arudie, unajua ni lazima mpatane. Mtu ndio arudie, mtu akiniahidi kitu, tusipoongea kwa simu ama asiponipigia, tusipokutana, atapata nafasi ya kunikumbusha kweli? Hatapata, sio? Zamani nimeweka kujibu maswali kama kwa class, lakini kipindi tu kifupi tutamaliza. Sasa Bwana huwa anapenda ule ushirikiano wetu wa kutembea na yeye siku baada ya siku. Kama ni maombi maybe ya Tuesday ninatokea, anakuja na appointment. For example, leo vile umetokea hivi, it is an appointment you honored. Ni appointment yenye uliona na huko unajua. Ni appointment Mungu alikuwa amesema tukutane that service Jumapili ijayo, na kuna kitu ningependa kukukumbusha kwa ulimwengu wa roho, nawe ukatii. Lakini wengine wetu tunaipata ni ngumu, maanake kuna nguvu za giza ambazo zinataka tusipate hiyo nafasi ya kujikumbusha. Inataka to fall into depression, tukisema hata kanisa iliniacha, hata Mungu aliniacha, hata taifa iliniacha, hata kila mtu anataka tujitupilie kule mbali. Lakini naye Mungu anataka tukaribie, tumkaribie, tuanze kutembea naye. Na kwa hivyo sisi tunafaa kufanya nini wakati kama huu? Tunafaa kumkaribia Mungu. Na iwapo ni kanisa, for example kama hii, kama tunaweza jipata maybe tuko na wamama, tuko na wazee, tuko na home cells, jaribu ujifix mahali. Nilikuwa naongea na kanisa ingine Jumapili iliyopita, nilikuwa nawaambia saa zingine Mungu, na Mnaonanga Nat Geo Wild, wakati mnyama anakimbizwa akiwa peke yake, wakiwa wengi, kale kamejitenga hivi, huyo ndiye anafuatwa. Kwa hivyo sasa ni wakati wetu tukua tujiweke joto pamoja. Karibia wenzako, wakaribie appointment. Akisema Tuesday, kama Tuesday hujapatikana, maybe jaribu lunch hour. Kama lunch hour hupatikani, jaribu Jumapili. Kuna watu hata surprisingly wanavuka hata Sundays bila kwenda kanisa.